Mtangazaji, kama umepita hivi karibuni hapo katika kiwanja cha Mtwara, utaona tayari mobilization imeshaanza na mradi huo unatekelezwa kwa kushirikiana na wakala wa barabara TANROADS. Tayari mkandarasi yuko site, alishapewa eneo na vifaa viko hapo kazini na ameshamaliza kujenga site, na hivi sasa kinachoendelea hapo ni kuangalia hiyo scope ya kazi inayotakiwa kufanyika, kwa sababu tunafanya ukarabati mkubwa ikiwemo kurefusha barabara ya kuruka na kutua ndege, lakini vile vile kujenga miundombinu, kwa mfano jengo la abiria pamoja na miundombinu yote ya viwanja vya ndege. Na mradi huo utagharimu takriban bilioni 55 na tayari utafanywa na wakandarasi kutoka China na ambao tayari wako site. Mradi huu una lengo la kuimarisha shughuli za usafiri wa anga katika maeneo ya kusini mwa nchi yetu ili kuifungua Tanzania sasa kuweza kuiunganisha Mtwara na mikoa mingine, kiasi kwamba ndege sasa kubwa ziweze kutua na wananchi na Watanzania kwa ujumla walioko maeneo ya kusini waweze kusafiri na kufurahia huduma za usafiri wa anga. Miradi kama hiyo inafanywa kwa fedha za serikali, lakini vile vile pia na washirika wa maendeleo. Lakini tukitoka hapo Mtwara pia kuna Songea. Songea napo kama mnavyofahamu, mwezi Novemba mwaka juzi ndege za Bombardier zilikuwa zinafanya safari kule, lakini ilipofika April mwaka huu zikasitishwa kwa sababu ya hali ya barabara ya kuruka na kutua ndege ilikuwa ni sio nzuri. Kwa hiyo tukasitisha ili kuanza maandalizi ya ukarabati ambako mradi utatekelezwa kwa fedha za ndani kwa kupitia pia wakala wa barabara TANROADS. Na hatua za mwisho na mkandarasi ashapatikana. Kinachosubiriwa sasa hivi ni fedha tu kutoka serikalini mradi huo uanze. Vilevile tunafanya Nachingwea pale ukarabati mdogo ili angalau ndege pia ziweze kutua ukanda wote huo wa kusini sasa iweze sasa kufikika, kwa sababu ukiangalia Mtwara ni eneo ambalo kiuchumi lina fursa mbalimbali, na actually Watanzania wengi wanapata shida sana anaposafiri kutoka kwa mfano Songea kuja Dar es Salaam kwa njia nyingine, anatumia muda mrefu sana na wakati huu anapoteza muda mwingi sana. Kwa hiyo ni lengo letu, na hata katika ilani ya chama tawala kati ya 2015 na 2020 viwanja hivyo vyote viko kwenye mkakati ya kuboreshwa. Kwa hiyo kazi imeanza, sio swala la maneno tu, kazi imeshaanza. Na ukipata muda pia mtembelee hapo kesho, muwaone, mtaona mkandarasi yuko kazini na tayari mradi umeshaanza kutekelezwa. Fedha zipo tayari na kiwanja cha Mtwara baada ya muda si mrefu kitakuwa kimekamilika.
Aha. Sawa. Tukushukuru kwa ufafanuzi huo kwa sababu hili lilikuwa ni swali kubwa ambalo wananchi walitaka kujua hapa, na bahati nzuri msemaji wa serikali katuunganisha na tumesikia kauli yako. Kesho tukijaliwa tutakuja kuona.
Sawa, nendeni mkatembelee pale, lakini wito kwa wananchi wa Mtwara ambao nilikuwa nataka tutumie fursa hii kuwaomba maeneo ya viwanja vya ndege hasa Mtwara hapo ni eneo ambalo ni kubwa, kuna msitu, tunawaomba wasivamie, waheshimu maeneo ya viwanja vya ndege ili kwamba serikali ifanye wajibu wake, tuweze kuwatengenezea miundombinu waweze kufurahia huduma za usafiri wa anga. Moja. La pili, huduma hizi zitakapoanza watumie sasa Watanzania, kwa sababu haya yote yanafanywa kwa ajili ya Watanzania wenyewe, ili Watanzania waweze kufurahia huduma na matunda ya serikali yao, na kwamba hii serikali inaahidi na kutekeleza. Kwa hiyo sisi kama watendaji tuko hapa kutekeleza yale ambayo yanaelekezwa na serikali kupitia miongozo mbalimbali, na wananchi sasa tuiunge mkono serikali kwa kufurahia huduma zetu, lakini kuheshimu miundombinu inayojengwa kwa gharama zao, maanake hizi ni fedha za Watanzania. Kwa hiyo wasije wakahujumu, waitunze miundombinu ili na wenyewe iendelee kuwahudumia, Kwa muda mrefu zaidi na miaka mingi ijayo.
Okay. Asante sana mkuu, nikutakie jioni njema.
Nakushukuru sana.
Okay.